Yo, tumemaliza mwaka 2021 and now tupo 2022, ndo kwanza siku ya tatu tangia tuanze mwaka 2022. Kwa mwaka 2021 ulikuwa mwaka mzuri wa kiburudani sana kutoka kwake Maua Sama. And now 2022 ameuanza kwa kuposti picha ambayo anaonyesha akiwa na majeraha usoni na kuisindikiza na caption inayosema hivi: tukichokana tutafute njia nzuri na sahihi ya kumalizana, lakini tusipigane. Hashtag 2022 tusipigane. Hii ina maana gani? Bidada anapitia magumu kwenye mahusiano yake au anatoa funzo kwa wanajamii kuwa hamna namna, kama hamna maelewano mazuri kwenye uchumba au mahusiano, tafuteni njia nzuri ya kuyamaliza na sio kupigana. Wengi wamechukulia kama Maua anatafuta kiki au anatengeneza plomo ya ngoma yake mpya ambayo inawezekana akawa ameipa jina la Tusipigane. Nikurudishe nyuma kidogo, Shishi aliwahi kuposti picha ambayo aliisindikiza na maneno yafuatayo, na nukuu: naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina matatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchoma moto, niliomboleza na jamii kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Hii ikimaanisha kuwa alikuwa anapitia mambo magumu sana kwenye mahusiano yake, and that's why akaamua kushare na jamii kiujumla. Na je, ni kweli dada yetu Maua Sama anayapitia hayo au ni moja tu ya promo kuhusiana na ngoma yake mpya? Moja ya comment ambayo nimeipitia kwenye post ya Maua Sama ni shabiki ambaye alikuwa anasema we nawe kumbe mama Makiki, leo nilikuwa sijui. Lakini kwenye comment hiyo Maua Sama akamjibu hivi: ila nikikuwekea mapaja yapo wazi ndo unaona usanii sio? Jamani, soma tena caption, na kama hujawahi kupigwa mshukuru Mungu, endelea na ndoa yako mama. Hii inaonyesha kama Maua Sama anapitia maisha fulani hivi magumu, lakini kitu kimoja cha kujiuliza ni hivi: unawezaje ukawa umepigwa na ukaposti picha ukiwa umeshapaka wanja usoni? Hivi ni kweli unaweza ukapigwa alafu ukapaka wanja usoni and then ukaposti kwenye mitandao ya kijamii? Dondosha comment yako hapo. Hii ni Soudy Brown Online. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Mimi naitwa Lane.